Wewe bwana ndo GSM.
Mwenzie nickname yangu hiyo.
Nickname yako. Kwa nini GSM?
Ndio. Kwa sababu ndio hivyo, una support watoto nyumbani mtaani kwa sababu ya mpira, basi umetunga tu hivyo, lazima ukubali.
Au unawasupport?
Vijana wenzangu ya.
Unakuwa unawasupport nini vijana?
Tuna vitu tofauti tofauti, mfano vifaa vya michezo, kutoka kwenye mechi ndogo ndogo, kutafuta njia jinsi gani ya kutoka kwenye mpira hivyo. Ndio.
Maeneo gani hayo ambayo huwa unawasupport vijana?
Kigamboni, Kigamboni.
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 Kwa ukipita ndo GSM.
Hapana.
Unaona kuimbia ile GSM au
Hapana, GSM jinsi gani anavyojitolea kwenye mpira na sisi tunapopata riski ndogo ndogo basi tunawashika mkono watoto kunatoka.
kama GSM wanapopambana huku na Yanga.
Ya, kweli anajipambana.
Sawa. Mnara wa 5G umesoma hapa Azam Complex Chamazi, mkimpelekea Ihefu ambaye alikuwa anawaadhibu.
Ndio, ndo hapa kuanzia 5G imeanzia hapa. Kwa hiyo hao wengine wanaokuja na huyu kinachomponza ni jeuri yake. Sisi tunamchukulia kama mdogo wetu. Tunaenda naye taratibu taratibu. Sema sasa ikitokea akakudondokea, kuna kauli anazozungumza sio nzuri. Kwa hiyo leo tuliwatuma wachezaji wetu, jamani tufanyeni riski kidogo ipatikane hapo na tano zimeshafika.
Kwa mkaambiwa onyesheni kazi.
Yeah, kazi imeonekana ingawa sio, yani hajafungua vyote. Gamondi kuna vitu vyake kavificha. Si unajua tunaenda kwenye robo. Kwa hiyo hauwezi kufungua. Kuna draw limefungwa. Hilo draw ni secret kwetu sisi wenyewe tunajua. Watu wa mpira tunalijua, hawezi kufungua vyote.
Nini ambacho GSM umekipenda sana kwenye mchezo huu wa leo tukiacha hizo tano?
Possession ya mpira. Possession, watu wana possess mpira unaonekana, wanacheza. Vile vile Ihefu napenda kuwapongeza. Unajua wanaonyesha upinzani. Licha ya kuwafunga lakini walikuwa wanafunguka, hawaogopi Yanga. Lakini vile vile kuna wachezaji wawili watatu walikuwa ndani ya mchezo, walikuwa wanachezea ule mchezo wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi kwa kusema ukweli, acha niwapongeze nao Ihefu, wamejitahidi. Pale ndio uwezo wao upofikia kwa hapa Chamazi. Huko kwingine sawa, tupe tupe huko.
Kwa nataka kusema sasa hivi mkikutana na Ihefu mtaendelea kuwapiga tu. Na ule unyonge kwenu tena basi.
Mpira ni mpira, mpira muda wote unabadilika. Ila tu kwa maneno Yanga akome. Yaani kwetu sisi akome kabisa swala kutuongelea ongelea uchafu uchafu. Akitufunga ni kawaida. Kufungwa katika mpira kawaida, lakini usidhalilishe timu kubwa kama sisi. Leo tunapambania trophy mara tatu mfululizo and then unasema kutufunga kama ni kitu kawaida sana kwetu sisi, kutufunga, kutushinda ni kitu kawaida, ila asifike sehemu kutamka kauli ambazo sisi wanachama au wanashabiki wa zinatukera. Iko kitu sisi tunapeleka hamasa kwa washabiki wetu, kwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu sana wanalichukua linatiwa moyoni. Wakija kwenye pichi balaa linakuwa kwao.
Kwani Ihefu walikuwa wanasema kitu gani ambacho kilikuwa kinawakera ninyi?
Sisi ni underdog kwao. Hiyo neno kubwa sana kimpira. Angalau wao wanaliona sawa, lakini sisi sisi timu kubwa kama sisi tukatuita underdog. Wewe unasoma kupitia kwetu. Wachezaji wako kwa kila kitu na umeona pale. Yaani kila mchezaji wa Ihefu anamkumbatia mchezaji wa Yanga kupenda kile kitu ambacho kimesapotiwa. Yeah.
Wao walikuwa wanaona kama nyinyi ndio marole model wetu.
Yeah, ni kitu kama kile. Kwa hiyo mimi nachosema dada, tuishie hapa kwa sababu ni furaha, nataka tukashangilie. Aishie hapa leo mwezi wa Ramadhani, tunashukuru wachezaji wetu kutukabidhi zawadi ya Ramadhani, lakini vile vile dada, hii 5G kuna mtu inamuuma, sio Ihefu, kuna mtu inamuuma.
Nani ambaye anamuuma 5G?
Haina haja kumtaja. Sisi vile vile tunatuma salamu, tunamtuma salamu kwake. Yeye achague. Simba yeye achague, sisi tunataka nani?
Simba.
Sisi yeye achague, sisi leo bwana nataka tupange nani?
Wachague.
Tunamuomba Simba yeye achague.
Apangie timu ya kucheza nayo sasa hivi ili muipige tano.
Yoyote ile ataona iko sawa, sisi tuko yoyote ile. Yaani yote ile na Simba tunampa yote kwamba yeye achague nani anataka sisi tucheze naye. Au yeye akipangiwa Mamelodi akimwogopa sisi atupe sisi. Sisi
Kumbe ligi ya mabingwa Afrika huko.
ndio tunapozungumzia dada huku tushamaliza. Pointi 7 tushamaliza, nani ya kutusumbua sisi? Hesabu wewe nani kusumbua sisi? Leo bahati mbaya hawajajua mashabiki, lakini tuna za kuba za ndani kabisa kwenye container. Dube kafungiwa kwenye container. Naondoka.
Tena nini?
Dada naondoka.
Tena nini?
Naondoka. Baadaye.
Friji limeshinda kugandisha. Friji limeshinda kugandisha kwamba huyu bwana ameamua kutoa siri, mimi nitamtafuta na mshtaki. Ila kwa matokeo ya leo tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amejalia, mwezi umeandama, watu watafunga. Katika kufunga kwetu tumefunga kwa furaha. 5 fresh.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Tena mmempiga Ihefu.
Yaani tumempiga Ihefu kwa sababu tulimwambia ana kiswaswa haku. Kurudishiwa kisasi kupo. Kwa hiyo leo tumerudisha 5 bila mjadala. Na sisi tunasemaje? Tunasemaje GSM ndio anatugezi raha. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya vitu vizuri kutuletea raha sisi kama GSM. Kwa hiyo tunasema tuendelee, sisi tunaendelea kumwombea dua na haya mambo yanazidi kuendelea. 5 tunasubiri watu wawili.
Ambao nani?
Geita tunamsubiri mtani. Tunamaliza mchezo.
Na una hamu nao kuwapiga 5-5, umrudishie tena mtani 5 au?
Sijakupata vizuri.
Unataka umpige tena mtani 5.
5 anapigwa 7. Mimi nakwambia kweli dada, anapigwa 7.
Kwa nini tena? Mbona umeenda mbali zaidi?
7. Hatua ya kwanza, jambo la kwanza, management yetu iko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri. Sasa angalia tulivyoenda kucheza na kule kusini, kuna wachezaji watano wamekosekana.
Na Namungo.
Namungo, wachezaji watano wamekosekana. Lakini watu wamekula.
Haya, leo tunamtoa Aucho. Amekula ngapi? Amekula 5. Kwa maana kwamba sisi bado tunaendelea kusema kwamba sisi tuko vizuri kuliko vilabu vyovyote vya hapa Tanzania.
Nyinyi hao Yanga.
Yanga sisi. Afrika Mashariki na Kati. Jamani nikumbusha, Afrika Mashariki na Kati.
Wengine mmewazidi nini? Wengine mmewazidi nini?
Tulichozidi ni kitu kimoja. Kwanza management. Pili uongozi bora. Tatu wachezaji wazuri. Nne mashabiki wazuri.
Kumbe mpaka mashabiki na nyie mmeingia humo humo.
Tuko vizuri kaka, dada.
Mmewazidi nini wenzenu na nyie? Hao nyie mashabiki wengine mmewazidi nini?
Tumewazidi kwanza ustaarabu wa ushangiliaji. Tumewazidi kwa upande wa jezi. Tumewazidi hata utaratibu wa uingiaji uwanjani mzuri.
Nyie mnaingiaje uwanjani?
Tumewazidi tumeingia kwa safu nzuri, kwa kukubaliana, kwa utaratibu mzuri. Lakini wazetu ingekuwa ni ngumi sasa hivi. Humu ndani ingekuwa nasemana. Humu ndani wanasema sasa hivi kwamba GSM kazamini vilabu zaidi ya vingapi ndio maana wanafungwa. Si kweli, tumempiga Simba. Je, kazaminiwa na GSM? Wao wanasema kwamba sisi mdhamini wetu kazamini vilabu vingi. Haya, tumempiga Simba. Yeye yuko nani? Tumempiga Azam. Je, tumemdhamini? Kwa hiyo sio kweli, huu ni uwezo. Quality nzuri ya uchezaji. Gwede yule pale anataka apige goli jingine, lakini Mungu mwenyewe tu ndio hivyo.
Gwede huyo.
Gwede huyo.
Ila mna hamu kweli yani.
Dirisha dogo hilo. Sasa wanaingiza wazee pale, muingiza yule mzee yule pale, usimuonee mzee Onyango. Eti ana umri wa miaka 30. Kweli Onyango sio unamharibia utaratibu.
Kwani Gwede mdogodogo eh?
Nani?
Gwede mdogodogo eh?
Gwede?
Yule yule ajuzi kabisa dadangu yule.
Ajuzi tu mwanangu.
Yule ajuzi.
Dada, usinitake laza.
Gwede eh?
Yule ajuzi. Wajuzi na sisi ana miaka 22, 22. Ana miaka 20. Ana miaka 20. Hapo kingine cha kuambia Tanzania bila Yanga haiwezekani.
Kivipi?
Ila Tanzania bila Simba inawezekana.
Kwa nini tena?
Kwa nini? Tunajua.
Ndio tuambie na sisi.
5-5. Uwezo wetu 5-5. Sina jingine dadangu.
Kama kila mnakutana naye tano.
5-5 napiga 5-5. Mtani wangu nikutana tena napiga na bukiki.
10.
Napiga 10, napiga 10.
Haiwezekani.
Tunamtaka Mamelodi.
Kweli dadangu nakwambia uwezo nao. Nao uwezo.
Tunamtaka Mamelodi.
Hebu angalia.
Nia tunayo, uwezo tunao na kila kitu tunacho.
Tunacho.
Habari za tano wanazo wao na wake zao wote wanazo. Hakuna timu ambayo inatutisha sasa hivi Tanzania hii.
Hatuwezi.
Nyie hamna habari.
Hatuna habari. Alafu tano sisi tumezoea. Bila tano tunaumwa. Bila tano tunafanyaje? Tunaumwa, tumezoea tano.
Ugonjwa gani mnaumwa bila tano?
Bila tano tunaumwa ugonjwa wa kutetemeka.
Kwa hiyo leo mnatetema hapa.
Tunaumia.
Leo ni zaidi ya kutetemeka. Tusipofunga ndio tutatetemeka. Sasa hivi tunaenda kulala vizuri na ndoa zinaenda kupona.
Zilizovunjika?
Ramadhani kwa wenzetu Waislamu inaingia kwa amani. Mwezi mtukufu lazima uingie ukiwa na amani ya moyo, amani ya mwili, mpaka amani ya ngozi, ili uweze kufunga vizuri. Ndio mama.
Wewe una amani ya ngozi hapo ulipo.
Unaona dadangu mimi sijichubui lakini niko vizuri.
Uko vere. Tumiki taulo.
Hatari mama.
Hongera sana.
Hizi ni salamu tunawatumia hao.
Kina nani?
Hao watoto wa mama mdogo hao.
Nani tena?
Habari wanazo. Alafu kuna mwingine anakuja mwenye hii nchi, mwenye hii ardhi. Ndio tunamtaka. Tunampiga kwao 5.
Azam.
Azam Sports Club. Hii hapa nimekanyaga Azam. Nina kisasi na Azam. Umeona eh? Alafu wamwachie huyo Dube aondoke. Riziki tu analeta Mwenyezi Mungu. Kwa fei riziki ilitoka na wenyewe wamwachie. Azam mwachie, ni mtoto wa watu aende kutafuta maisha.
Chiwe Dube.
Aachiwe Dube.
Tunamtaka Mamelodi, Mamelodi, Mamelodi.
Wewe njoo. Mamelodi utamuweza?
Mamelodi kesho draw, kesho draw. Kesho draw ligi ya mabingwa inachezeshwa.
Tulia nikushikie. Wewe tulia, mimi nakushikia eh?
Kesho ligi ya mabingwa draw inachezeshwa, tunayemtaka si ni Mamelodi. Tunataka Mamelodi. Maana Simba tulie basi.
Tamudu.
Simba tumempiga 5. KMC tumemla 5. JKT tumemla 5. Huyu Ihefu mtoto wa shangazi yetu huyu 5.
Mtoto wa shangazi yenu kumbe Ihefu eh?
Sasa tunanilisi ni ndugu zetu hawa, hawa si ndugu zetu hawa.
Kwa hiyo wewe kuwafunga hao ndio maana unasema Mamelodi unawaweza.
Wametuzoea kutufunga kwa ndugu zetu hawa.
Wewe tulia, mimi nakushikia eh? Kwa hiyo mmelipa.
Ndio maana mtu anaweza kutumudu sisi katika ligi ni Ihefu. Kwa hiyo ndugu yetu hawa kwa ndo size yetu. Sasa size yetu tumemla 5. Sasa kesho ligi ya mabingwa sasa. Si mara unasomea tungu ndani, tunamtaka Mamelodi sasa.
Na yeye utamsomesha tano hizo hizo.
5 Mamelodi, 5 Mamelodi. Kesho kwa nini? Tunamtaka Mamelodi. Hatumtaki
Nini ambacho umekiona kwa Mamelodi unasema kwamba mnawamudu kiasi hicho?
Mamelodi ni size yetu kwa sababu yeye anapocheza ni kama sisi hivyo hivyo.
Anachezaje?
Yaani Mamelodi mpira wanaocheza ni mpira mkubwa sana. Na Yanga wanaocheza mpira wanacheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo yule ni size yetu.
Kwa hiyo tulule tunamla tano, tujue tumempiga mkubwa mwenzetu kwa sababu hao akina Simba tunawaonea, akina Ihefu tunawaonea.
Kwa Simba sio saizi yenu.
Sasa Simba size yetu, asa ndugu yetu. Sasa Simba size akina Prison hao, akina Prison, akina Mbagula, sijui Bagula, ndo size yao. Mamelodi size yetu. Umeona? Al Ahly tulikuwa tunamtaka sema Al Ahly, unaona hatuwezi cheza nao kwa sababu tulikuwa kundi naye ni moja. Tunamtaka ni Mamelodi. Hatumtaki mwingine, sijui wakina Asek apangiwe na akina wao takataka. Lakini tunamtaka si Mamelodi hiyo draw kesho. Tucheze mabingwa wote, watu wazito wote. Muona bana, tunamtaka Mamelodi si. Sasa Mamelodi.
Na ukicheza naye unaona kabisa nusu finali unaiona.
Asa Mamelodi, yule Mamelodi tunampiga yule, tunampiga nje ndani Mamelodi kama hujui sasa. Mamelodi tunataka tucheze sisi na Mamelodi kabisa. Tumtoe Mamelodi tuingie nusu finali kabisa. Mamelodi tunamtaka sisi.
Yeye anamtaka Mamelodi kwa sababu kamfunga Ihefu, kamfunga Simba, wewe.
Sisi.